Yuhibbu an yurfaa amaluhu wa huwa saim, alikuwa akipenda matendo yake yapandishwe kwa Allah aliyakuwa amefunga.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. Nurul Qalb TV, nuru ya moyo wako.
Alhamdulillahi rabbi la ilaha siwahu khalaqa adama biyadihi fasawahu wa akhadha Musa tiflan min ummihi wa ra'ahu fahuwa alqadiru fala uyunu tarahu kullu alkhalaiqi yabtaghuna ridahu. Amma ba'du, ikhwata alislami wal iman, uhayyikum bitahiyati alislam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwata alislami wal iman, tukiendelea na silsila na mtiririko wa darsa yetu tuliyoianza ambayo imekwenda kwa anwani afdalul a'mal fi Sha'ban. Leo biidhnillah jalla fi ulah tutaangalia sehemu nyingine muhimu kwa Muislamu kuifanyia kazi ndani ya mwezi wa Shaaban. Ni jambo lipi hilo la msingi ambalo Muislamu anatakiwa aende nalo ndani ya Shaaban, atembee nalo mpaka Ramadhan? Ikhwata alislami wal iman, si jengine aliktharu min as-siyam, kukithirisha kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam qudwatuna, yeye ndiye kiigizo chetu sisi Waislamu, na Allah jalla fi ula kulithibitisha hili amesema ndani ya Quran, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kiigizo chema ni Mtume Muhammad. Lidhalik, kwa ajili hiyo ndugu zangu katika iman, Annabiyu sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru as-siyama fi Sha'ban, alikuwa akikithirisha kwa wingi kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Na sisi Waislamu tunatakiwa tuige mwenendo huu aliyokuwa akipita nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama yetu Aisha ummi lmuminin radhiyallahu anha wa ardaha anatusimulia maneno ambayo yeye mwenyewe ameyashuhudia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu akthara min Sha'ban, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga zaidi kuliko mwezi wa Shaaban. Mtume alikuwa akifunga kwa wingi sana ndani ya mwezi wa Shaaban. Iweje tusiwe sisi tunamwiga Mtume Muhammad? Tuna haki sisi Waislamu kuiga mwenendo, mafundisho ya Mtume Muhammad ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ewe ndugu yangu Muislamu, unajua sababu iliyompelekea Mtume Muhammad kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban? Ndani ya mwezi wa Shaaban Mtume alikuwa akifunga kwa wingi. Sababu aliyoitaja ni sababu nzito. Sisi tunatakiwa tutafakari ni kwa nini huyu ni mtume wa Allah, amesamehewa madhambi yote na alikuwa akifunga kwa wingi. Alitupa sababu Mtume Muhammad. Anasema Mtume Muhammad mwenyewe kwamba amefunga kwa wingi, anafunga Shaabani kwa wingi kwa sababu tu Yuhibbu an yurfaa amaluhu wa huwa saim, alikuwa akipenda matendo yake yapandishwe kwa Allah aliyakuwa amefunga. Huyu ni Mtume. Mimi na wewe ambao hatujakamilika, matendo yetu yana kasoro nyingi, kwa nini tusifunge ndugu zangu katika imani? Tufungeni kwa wingi ili tuige mafundisho ya Mtume Muhammad, ili tupate kufikiwa na yale ambayo aliyoyakusudia Mtume Muhammad, na sisi tunyanyuliwe matendo yetu yapandishwe kwa Allah hali ya kuwa tumo ndani ya saum. Ndugu zangu katika iman, kufunga kwa wingi ndani ya Shaaban ni sunna ya Mtume Muhammad. Kwa nini usiige sunna wewe Muislam? Tuige sunna za Mtume Muhammad ili tuweze kuwa naye Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuatia, kwani kuna mengi yanakuja. Nasalullah salama wat-tawfiq wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.